Katika dunia ya soka kuna nyakati ambazo mabadiliko ya ajabu hutokea na baadhi ya wachezaji wanakuwa nyota wakubwa, lakini si wengi wanajua siri ya nyuma ya pazia. Moja ya stori ambazo zimesalia kichwani mwa mashabiki wa soka ni kuhusu Lionel Messi, mmoja wa wachezaji bora zaidi kuwahi kutokea, na Ronaldinho Gaucho, mchezaji aliyekuwa na mchango mkubwa katika kumtambulisha Messi kwa ulimwengu wa soka. Mwaka 2004, Barcelona ilijua kuwa ilikuwa na mchezaji mwenye uwezo wa kipekee kutoka Argentina. Alijulikana kwa uchezaji wake wa haraka na akili ya kupiga mipira. Huyu alikuwa Lionel Messi, kijana mdogo aliyejiunga na timu ya wakubwa ya Barcelona, huku akiwa na ndoto ya kufikia kilele cha umaarufu. Kwa wakati huo, Messi alikuwa bado ana changamoto ya kuonyesha ulimwengu kile alichokuwa nacho. Wakati huo, Ronaldinho Gaucho alikuwa nyota mkubwa wa Barcelona. Alikuwa na umaarufu mkubwa kutokana na staili yake ya kucheza, uchezaji wa kipaji na uwezo wake wa kufunga magoli na kutengeneza mashambulizi ya hatari. Hata hivyo, mmoja wa wachezaji wa timu yake alikuwa akionyesha dalili za kuwa mchezaji bora zaidi kuliko wote, lakini aliishi kivyake. Huyo alikuwa ni Messi. Katika mechi ya mwaka 2004 ambapo Messi alifunga bao lake la kwanza la Barcelona, Ronaldinho alikuwepo na alikuwa ndiye aliyempa pasi Messi. Jambo lililovutia zaidi ni kwamba si watu wengi waliguswa na goli la Messi mwenyewe, bali zaidi walijikita kwenye pasi nzuri aliyotoa Ronaldinho Gaucho. Ronaldinho ambaye alikuwa nyota wakati huo alikumbuka wazi jinsi watu walivyohusudu pasi zake na jinsi Messi alivyofunga bao hilo kwa ustadi. Kila mtu alizungumzia pasi nzuri ya Ronaldinho, lakini Messi hakuwa bado na jina kubwa katika ulimwengu wa soka. Xavi ambaye alijua uwezo wa Messi aliwahi kumwambia Ronaldinho, "Huyu dogo atakuwa gumzo ulimwenguni katika siku zijazo. Atakuwa bora zaidi duniani, hakuna mtu atakayezungumza kuhusu sisi, wewe utaona." Maneno haya ya Xavi yalikuwa profesi ya baadaye, wakati ambapo Messi alikuwa bado kinda. Maoni haya kutoka kwa Xavi yalionyesha wazi kuwa aliona mambo makubwa yajayo kwa Lionel Messi. Ilikuwa ni wazi kuwa Xavi alijua siri ya soka iliyo mbele ya Messi na aliona kile ambacho wengine walikuwa hawakioni. Maneno ya Xavi yamegeuka kuwa kweli. Lionel Messi amekuwa mchezaji bora zaidi duniani akishinda Ballon d'Or mara nyingi zaidi kuliko yoyote. Messi ameweza kushinda mataji mengi ya Barcelona na kushinda mioyo ya mashabiki duniani kote kwa sababu ya uwezo wake wa kufunga magoli na kusambaza pasi na kutengeneza mashambulizi kwa kiwango cha juu. Leo Messi ni jina kubwa zaidi duniani kwa sasa.